Jamani, mi naomba hii mada ishe na Darei, mimi mambo kuzungumzwa vibaya na wewe sitaki. Umenielewa? Wewe mimi nikifikwa na shida au na tatizo, watu wakizungumza jamani tuchangeni, ukiamua kuchanga changa, hujaamua kuchanga na iwe basi. Umenielewa eh? Na we Muna, nakwambia hivi, kama mimi magrupu yangu hayaaminiki hapa unakaa kufanya nini? Left au nilifunge mie grupu? Eh? Tusitiane ila mbaya, tusitiane mabaya, tusipakane mabaya. Kila mtu ana lake, kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana udhaifu wake, kila mtu ana kasoro zake. Kwa hiyo usikae ukaanza kulizungumza la mwenzako hali ya kuwa wewe mwenyewe una mambo yako kibao chungu nzima na watu wanayajua. Umenielewa? Kwa hiyo anayeamua kuchanga, jamani, kuna mwenzetu katokezewa na shida hii, ukiamua kuchanga changa, hujaamua kuchanga nyamaza. Humu kwenye grupu wako wengi watu kwenye grupu wako wengi, wengine ala hawachati hasa wana zero. Kwa sababu gani? Hawataki kuingilia mambo yasiyowahusu. Sasa wewe ukishakuliona hili jambo mimi halinihusu au silitaki, nyamaza. Kunyamaza si ujinga, shoga yangu. Upo na wewe Muna, ndo nakueleza, kunyamaza si ujinga, sio kila kitu kaanza kuropoka ukaanza kusema wewe kama kitu mimi sipendi kumchangia Mau, au mimi simpendi Mau, au Mau magrupu yake si ya kuaminika, kila siku grupu hili grupu hili mara grupu hili, left na hili left, ili usijikere kwa sababu pengine na hili linaweza likaja kavunjika, tukaja tukafungua grupu jingine ukalitaka. Kwa hiyo left na hili grupu, mimi sikumlazimisha mtu lazima aingie, mmeingia wenyewe kwa ashio lenu. Tumeelewana? Kila alioingia grupu hili kaingia mwenyewe kwa ashio lake. Mimi grupu hili nimeliunga, lilikuwa lina watu wawili tu, mimi na Abdurishi basi. Tumeelewana? Kwa hiyo mambo ya kukaa kila wakati mkawa mnazungumza vibaya, mawashi matatizo, mawashi, ndio Mungu aliyenipangia. Upo na toka dunia inaumbwa mpaka itamaliza, Mungu tayari kila kitu kashakikadiria, kila kitu kashakiandika, kaianza kuiumba kalamu, kalamu ikaanza kuandika kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Tumeelewana? Kwa hiyo kila kinachonikuta mimi wala sikasiriki wala sijali, mimi kwangu naona kawaida. Kama nyinyi mnaona mageni, mimi kwangu kawaida. Upo? Nadhani tutakuwa tumeelewana. Unaniongelea, unaniongelea tena unaniongelea. Maana kama ungekuwa huniongelei mimi nisingejibu. Unaniongelea vibaya na ndio maana nikakujibu. Umenielewa? Sasa hebu fanyeni mambo ambayo mnaona haya yanakuhusuni, yasiyokuhusuni hebu achaneni nayo. Tumeelewana? Sijui wewe ukiliona li jambo linakuhusu fanya, halikuhusu jambo langu mimi achana nalo. Nisikilize, narejea tena kukwambia Ray, left group hili group left, au mimi nita left, muda si mrefu nita left, kwa sababu siku zote hizo sijui mlikuwa mkimwongelea nani. Umenifahamu? Kati ya mawili, left we au mimi nita left, kwa sababu sitaki kutoa midomoni kwa mambo ya kijinga. Umenifahamu? Hata wewe una matatizo yako na mambo yako na majukumu yako na mambo yako kibao. Umenielewa sijui eh? Kwa hiyo wewe fanya ya kwako na mimi nifanye ya kwangu. Sijakutuma unichangie, sijakwambia unitatulie matatizo yangu, sijakwambia unitatulie shida zangu. Upo bibi wewe? Ho, naona sasa hivi nataka kunipanda mori. Nakwambiaje? Left group au nita left mimi? Maanake hizi mada naona mnataka kuzichipua ziwe juu. Left wewe au nita left mimi? Mimi sikukwambia unisaidie wala unichangie chochote. Au nilikwambia msichange? Kwani mimi nilikulazimishia na nilikwambia ni munchangie au? Mimi nilimwambia Khaira. Kwa hiyo kama Khaira yeye ndo akujibu hapa. Mimi salamu sizifikishi, sio nyie. Nita left kwa sababu sasa hivi juzi tu nimetoka kwenye mashaka na sasa hivi tena naanza kugombana na watu wajua nipeleke tena kituoni polisi yani kute mingine. Sitaki matatizo sasa hivi. Tumeelewana? Sitaki matatizo, sitaki kugombana na watu, sitaki kujibishana na watu. Wewe ukiliona hili jambo ndilo fanya, huwezi basi. Umenifahamu? Ukiamua kumsaidia mtu msaidie kwa roho safi, kwa roho ya imani. Huwezi kumsaidia mtu basi. Kwani kunyamaza kimya? Kwani kunyamaza kimya ni ujinga au? Kunyamaza bibi wewe si ujinga. Umenielewa? Sasa naona mnakaa mnanitia mimi tu midomoni. Sitaki jamani, nimechoka, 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 nimechoka. Haya, usichangie. Kwani mambo lazima au? Kwani uliambiwa kama ukichangia utaingia peponi na usipochangia utaingia motoni? Ukichangia unatoa kwa imani yako na usipochangia basi. Kwani lazima au?